Kawaida si kawaida.
Nini ambacho kinawapa jeuri?
Usajili, uongozi bora ulio imara. Lazima
Uongozi bora upi?
uongozi wa Yanga ni bora tofauti na uongozi wa timu nyingine.
Kweli?
Wewe mwenyewe unalijua hilo au unaliona?
Watu walisema kwenye kujipenyeza pale milioni 100.
Milioni 100.
Ile ya kuchangia changia ile watu wakajipenyeza kwamba uongozi bora haufanyi vile.
Mambo hayo ya kisiasa hayo mimi siafiki sana. Hayo mambo ya kuharibiana ili mradi mtoke kwenye njia basi.
Sasa pale timu iliteleza kidogo kujihusisha kule.
Mambo hayo mimi sifuatiliagi sana hayo mambo ya kisiasa na yani siasa na mpira haviendani endani.
Sawa, sasa hem tuende kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kimetangazwa kunako siku ya jana, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wamejumuishwa na wengine pia wameachwa. Mmoja kati ya wachezaji ambao wameachwa ni pamoja na Israel Patrick Mwenda, ameachwa kwenye kikosi. Wewe hilo unaliona ni limekaa sawa sawa?
Ukiachana na Israel Patrick Mwenda kuna Kevin John naye ni mchezaji mzuri naye ameachwa. Sasa sijajua kocha ana nini au ameona nini sielewi.
Kwenye maeneo hayo hujamuelewa.
Kwenye kipengele hicho yani Kevin John ni mchezaji mzuri na huko alipo anafanya vizuri lakini amemwacha. Sasa sijajua kocha yani kwamba ameona hafai au la, sielewi hapo, sielewi.
Alisema kwamba kwenye wachezaji anatakiwa kuita wachezaji 23 peke yake, na kwenye wachezaji 23 ambao wanahitaji kwa kikosi hiki au mechi inayofuata, naona hao walioita ndo sawa.
Kevin John damchanga yule, hata huyo Israel Mwenda damchanga yule. Yani vijana ambao wana pumzi umeona na wana vitu zaidi tofauti na wengine ambao tayari washakuwa jua la jioni au akina Samatta au akina nani.
Okay. Kwa hiyo ililazimika wajumuishe kidogo.
Ndio hivyo maamuzi yake, lakini kwa sisi mashabiki tunaona kwamba angekuwepo Kevin John hapa afadhali. Au
Basi tumalize ndugu yangu, unaitwa nani kwa majina?
mimi naitwa Alois John aka Baba Fei.
Baba Fei. Hii Baba Fei kutokana na Fei Toto nini?
Hapana Face.
Okay.
Ndio.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Pamoja.
Haya, mtazamaji wa TV3, huyo ni mdau kama ambavyo umesikia hapo. Sasa nikuchukue nikutoe hapa nikupeleke kidogo kwenye eneo la kijiwe hapa kidogo kidogo, tukatazame kwa uzuri. Nikazungumze na wadau mbalimbali. Unaweza ukatazama njia kama yenyewe ndo kama hii hapa. Tunapita pita maeneo maeneo, unaweza ukasema ukitazama hapa unaweza ukahisi kama vile labda shughuli imeishia hapa, Lakini huku bana tunakwenda, kuna njia, kuna chimbo, kuna watu, kuna wadau mbalimbali pia wanaweza kuzungumza kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Nimemwona jamaa yangu hapa, ndugu yangu kidogo, naona yuko tayari hapa anafanya mambo yake, yuko busy kidogo, lakini kutokea hapa tazama huku, wapo pia wadau wametamalaki kwa uzuri. Nataka nisogee pia tupige story mbili tatu kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za magazeti tofauti tofauti. Sasa hapa pa kuanzia, ngoja nianzie kwa brother hapa kabla sijaenda upande wa pili hapa kidogo kwa mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Habari vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko sawa sawa?
Namshukuru Mungu.
Naona utulivu ni mkubwa.
Mtulivu ni mkubwa kama unavyoona tunapata maji machungu. Tunasubiri tarehe 16.
Usubiri tarehe 16.
Ufunguzi.
Okay. Kwani wewe pale Kariakoo upande gani?
Upande gani tena? Si kijani na njano bwana.
Kijana njano. Kumbe Yanga. Uliona lakini ndugu zenu walichokifanya siku ya jana, umeona lile balaa.
La nini?
Jezi na QR code una scan.
Hata jezi nacheza au mpira?
Lakini lile vazi si umeliona?
Vazi hata wewe umevaa shati nzuri, t-shirt nzuri. Subiri tarehe 16.
Lakini kwenye jezi hapa mmekubali mmekula KO.
Hakuna kitu kama hicho. Ni vitu vya kawaida tu vile.
Jezi za Simba sio nzuri
Za kawaida tu kama zinginezo tu.
kama za Yanga au?
Kama zinginezo za timu zingine tu. Ile Yanga wametoa uzi wa kwenda.
Ila sio kama za Yanga.
Si umeona hapa wanakuambia walikimbia tarehe 8 na watu wametimka mbio, wameacha na kiatu.
Okay.
Sasa kama yeye kwa nini alikimbia tarehe 8?
Hivi wale walikimbia?
Walikimbia. Karuka mara mbili. Siku kakubali kuingia kwenye mtego, kachezea fimbo.
Okay. Sawa, sasa hem tuzungumze pia, umetaja kuelekea tarehe ngapi ambayo tunazungumza tarehe 16. Wewe tarehe 16 unaamini kwamba mtakuwa mnapata matokeo chanya dhidi ya wapinzani wenu Simba ambao wameonekana wamesajili kweli kweli siku za hivi karibuni?
Hilo liko wazi, halipingiki.
Nini kinakufanya uamini hivyo?
Kikosi changu kiko vizuri. Nimesajili watu.
Em nipangie kosi la kwenda kumuua mnyama Simba. Siku hiyo unaamini kwamba likianza hapa lazima mnyama anakufa.
Golini kama kawaida Diarra, Mohamed Hussein, huku Boka pembeni. Pale nyuma atakuwa Dickson Job pamoja na Baka.
Sasa hapo kwanza ushaanza kunichanganya ujue.
Kule mbele
Maana umesema Mohamed Hussein na Shadrack Boka. Alafu wote unajua mabeki wa kushoto hapo.
sasa kati ya mmoja wapo ataanza.
Okay, na huku kulia
Kulia anaweza akawepo nani, hata huyu kibaba nani huyu wanasema nani huyu Israel Mwenda au nani ule wanamuita yao bado ana injury.
Israel Mwenda. Yao yao au?
Anaweza akaanza hata nani unamuita Andambwile.
Azizi acheze kulia yule.
Hapa Dickson Job, hapa anasimama baba mwenye nyumba. Nadhani wewe mwenyewe unamjua Sergeant Baka.
Okay. Hiyo ndio baba mwenye nyumba hiyo.
Shughuli ipo
Kwenye eneo la kiungo hapo.
Hapo katikati. Hapo katikati wanaweza wakaja hata wageni mmoja wapo akawekwa pale. Mbele kabisa pale anakaa mwenyewe yule anajua kukanda. Nadhani wewe unamjua. Nani huyo? Kakome Zuzwa. Pale Dube tuko nasema tayari tena tayari. Unasikia kuninyavu watu wanashangilia.
Kwa unamaanisha kwamba wale washambuliaji wapya wote benchi? Maana kuna Ekwa Celestine, kuna Andy Boyeli.
Sasa hapo ni mpango wa mwalimu kwa wale.
Au kwa Yanga ilivyo akianza yoyote tu hakika.
Anaangalia nani? Yaani mbona ndo nakwambia mbona Yanga iko vizuri. Shughuli iko pale pale.
Sawa sawa, na upande wa pili ambaye anakutishia amani kidogo, mbona unaona labda huyu anaweza katishia tishia kidogo.
Kule kwao. Kule kwao naona ni watu wa kawaida tu. Kwa kikosi chao ni watu wa kawaida.
Kibu
Kibu mbona mtu wa kawaida tu? Kwani mara ngapi Kibu? Anapiga mipira inapanda juu.
Jonathan Soa
Wewe Soa kwani si ulimfunga na Singida Soa yupo? Kwanza Soa sio mchezaji. Ukaenda kulijua Soa.
ni nani?
Sasa wewe mchezaji mpira unatoka nje, refa hajaamua kona, unaputa mpira chini. Unajitambua kweli wewe? Wewe mchezaji mwenye nidhamu?
Sasa yule sio mchezaji au sio mchezaji mwenye nidhamu? Unajua ananichanganya.
Hana nidhamu. Si ndio sio mchezaji ndio nilichokwambia. Wewe mwambie hii ni kahawa, wewe unasema hii chai. Au unachukua unamwaga, utakuwa unajitambua kweli wewe?
Hilo kweli tatizo.
Wamechukua ugonjwa ule. Mwigulu Nchemba kawapa ugonjwa ule.
Simba? Simba
Simba wamechukua ugonjwa ule. Na tarehe 16 wanakandwa.
tarehe 16.
Golizi. Uje hapa uje uniulize tena nitakwambia.
Haya, na nitarudi.
Njoo.
Tumalize na timu ya taifa ya Tanzania. Kikosi kimetajwa kutoka siku ya jana. Hemed Morocco ametaja wachezaji 23. Kwenye kile kikosi, wewe mtazamo wako upoje kwenye wale ambao wameitwa? Umeridhika ama kuna mtu ambaye unatamani labda pengine
Hayo ni maoni ya mwalimu. Ni maoni ya mwalimu.
ya kwako?
Kaona wachezaji wanaomfaa kwenda kupambana nao mbele ya safari. Na kama mtu atakuwa anaona kwa upande wa pili kaacha huku nje, atatoa maelekezo, bwana mtaka mtu fulani. Kwa hiyo wewe unamchukua yule mtu unampeleka pale. Unaona? Bado hata hivyo yuko katika ile hali ya kuchanganua. Sio kwa wale walioenda ndio wao watakuwa wamemaliza. Hapana. Atakuwa anaangalia nimemsahau nani fulani, nileteni mtu fulani. Unaona yeye. Ila mimi naona ni sawa sawa, ni matakwa ya mwalimu alivyochagua mwenyewe.
Basi shukrani sana mzee wangu.
Haina shida, karibu sana.
Majina ni nani?
Mimi naitwa Kulwa Salumu Msabaha.
Kulwa Salum Sabaha. Hapo ukisikia Kulwa ina maana kuna Doto hapo.
Kama kawaida tunafuatana kama vile watoto wapanye hivi.
Naye yule Simba Yanga.
Nani Doto? Atakaje rangi ya hatari hiyo bwana. Wewe rangi ya hatari hatupigi mabomu hapo. Hapo njano kijani.
Haya bwana, sawa, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Haya bwana, sawa, kutokea hapo kwa mdau.
Tarehe 16 goli 2.
Goli?
Uje tena goli 2 anapigwa Simba hapo.
Zisipotokea mbili, mtoa angalau hadi moja. Maana kama unajiamini sana.
Yaani nakwambia goli 2 akachoropoka goli 1, ila mbili zinamng'ang'ania.
Zisipopatikana? Zisipopatikana inakuwaje?
Lazima kwa kikosi changu mimi nakwambia watafungwa tu. Kwanza wale wanaingia na mweko ule wa kusema tulipigwa goli 5, goli 2. Wanaingia kwa temple na tukamfunge kwa lazima Yanga, ndio pale wanapochezea sasa. Na siku zote hata unapopambana mwenzio usiende na ile pressure. Ukiona pressure anakudokoa tu kidogo tata point.
Haya sawa, shukrani sana.